Kitabu hiki pia kinaona umuhimu kabisa wa kuwa na material ambayo yanakufanya uwe na confidence. Kwa sababu lengo la kitabu ni kutengeneza ujasiri wa kuzungumza. Kitabu kinafahamu kabisa kwamba materials ni moja ya vitu ambavyo vitakujengea confidence. Tumezungumza hapo nyuma juu ya knowledge, tumezungumza juu ya muonekano na kila kitu, lakini kama hauna materials ambazo ziko designed vizuri, bado utapoteza ule ujasiri wako wa kuongea na watu. Sasa leo hii chapter 6 inajadili gathering material. Na gathering material ni jinsi tu ambavyo wewe unatakiwa kujua mbinu mbalimbali utakazoweza kuzitumia katika kukusanya material na jinsi ambavyo unaweza kutumia ile material kuweza kuandaa presentation yako. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tumekiangalia ni kwamba material ni muhimu na hayakwepeki. Lakini sasa cha pili ambacho tunakizungumza, jinsi gani ambavyo utaweza kupata materials. Sasa materials yana vyanzo mbalimbali. Kwa hiyo chapter 6 inajadili vyanzo mbalimbali vya wewe kuweza kupata materials. Chanzo cha kwanza ambacho ni cha material ni knowledge and experience. Kitabu kimejadili kwa kina juu ambavyo wewe kama speaker unaweza ukawa na uwezo mkubwa sana wa kuwa sehemu ya kutengeneza speech yako. Kwa mfano, unaweza uka tell story about yourself ikawa ni sehemu ya speech. Unaweza ukatumia experience yako kwenye speech yako ukawa na uwezo mkubwa wa kuwashawishi watu. Umefanikiwa, unataka kubadilishana mawazo na watu juu ya masuala zima ya kufanikiwa, unaruhusiwa kuweza kuweka ushawishi kutoka kwako kama sehemu ya mafanikio. Sasa experience ulionayo itatokana na knowledge ambayo unayo, itatokana na jinsi ambavyo wewe umekutana na watu mbalimbali katika maisha, itatokana na jinsi ambavyo umejiingiza kwenye makongamano mbalimbali, kwenye library mbalimbali, na itakufanya ufike hatua uwe bora kiasi cha kwamba ukienda kuzungumza na watu unaweza ukawa sehemu kubwa sana ya kuwa ni mifano au ni notes za kile ambacho nakizungumza. Kwa hiyo unaweza kaandika speech, lakini wewe pia ukawa ni sehemu ya speech hiyo. Kwa knowledge unaweza ukaitoa kwenye vitabu au kwenye research au kwenye internet, kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo tumevizungumzia, lakini pia experience yako inaweza kawa ikaongezeka ikawa ni part na parcel ya kuandaa speech yako. Kwa mfano, ukisoma kitabu changu kimegusa research mbalimbali zaidi, nimesema research kama vitabu 15 ambavyo nimesoma na nimetoa citation na quotation kutoka kwenye experience ya watu tofauti, lakini pia nimezungumzia na experience yangu mimi kama speaker kwa kipindi cha miaka 10 na zaidi kwenye industry. Nimezungumzia jinsi ambavyo nimekuwa, jinsi ambavyo nimekutana na watu, jinsi ambavyo imenibadilisha, jinsi ambavyo mpaka leo nimeweza kujifunza kutokana na public speaking. Kwa na wewe kwenye masimulizi yako au kwenye speech yako unaweza ukagusia juu, kama sio wewe, anaweza kawa ni mtu mwingine ambaye unamfahamu akawa ni sehemu ya experience. Kwa hiyo experience na knowledge ni source ya kwanza kabisa ya wewe kuweza ku add value kama sehemu ya material. Lakini material mengine tunayapata library kama nilivyozungumzia mwanzoni kwamba kuna various source, lakini pia kwenye collect material library ni eneo la msingi. Material gathering tumeonyesha jinsi gani ambavyo unatakiwa ufuate hatua kwa hatua za kuweza kugather information from the library. Jinsi gani ambavyo utakwenda maktaba, jinsi gani ambavyo maktaba itakusaidia kupata taarifa au maarifa unayohitaji ili uweze kuingiza kwenye study yako. Kwa hiyo hilo ni eneo pia ambalo unaweza kulitumia kwa ajili ya ku collect material. Lakini pia kama nilivyosema, internet search. Sasa hapa tumekwenda kwa makini kuongelea jinsi gani ambavyo internet inaweza ikakuongezea material. How do you use your internet? Unatumia internet kwa kuchat au unatumia internet kwa kucollect vitabu vyenye PDF, na ukishavichukua from the PDF unavifanyaje? Unatengeneza summary, unasoma kutoka kwenye simu yako au unafanyaje? Kitabu kimezungumzia in details jinsi ya wewe kucollect material kutoka kwenye internet. Kwa kama ulikuwa na wasiwasi kwamba inawezekana internet inaweza isiwe ni njia sahihi, kitabu hiki kimekuelezea jinsi ambavyo internet inaweza ikasaidia kukupatia material ya kutosha. Lakini pia kuna interview, ni moja ya source ya msingi sana. Mzungumzaji mzuri tulivyosema ni msomi mzuri, pengine ni mwandishi mzuri, Lakini pia mwisho wa siku anapataje uwezo na ujasiri wa kutengeneza kazi yake anayokwenda kuizungumza mbele za watu? Anaweza kuitengeneza kutoka kwenye vyanzo tofauti, na interview ni moja ya chanzo kikubwa. Unaweza ukaandaa topic ambayo unataka kwenda kuizungumzia, alafu unamuita mtu ambaye unategemea au unamfahamu kwamba ni mtaalamu kwenye hilo eneo. Unazungumza naye, unamuuliza maswali ya msingi ambayo ungependa kujifunza kutoka kwake. Kwa kufanya interview uta collect information ambayo utakwenda kui acknowledge na utaicite na utaeleza jinsi gani ambavyo inaweza kasaidia kwenye speech yako. Kitabu kimeelezea juu ya, kwa mfano nimetoa mfano wa Dr. Chris Mauki kwenye swala zima la malezi. Chris ni psychologist, ana vitabu vingi ameandika na sehemu ya kitabu chake cha malezi. Unataka kuzungumzia swala zima la malezi, au leo ana kitabu chake cha stress. Unataka kuzungumzia madhara yanayotokana na msongo wa mawazo. Umeona kitabu hakijatosha, library hakijatosha, labda internet kidogo hazijakujaza, tengeneza appointment na Dr. Chris, zungumza naye. Kwa muda tumetoa njia utakazotakiwa kuzifuata kufanya interview, kuanzia njia ya kwanza, mambo gani unatakiwa uwe nayo, mpaka hatua ya mwisho ya wewe kuweza collect information kutoka kwa interviewer. Sasa mwisho wa siku yule mtu uliyemfanyia interview atakupa vitu vingi ambavyo wewe unavihitaji, na matokeo yake kutokana na kugather ile information itakupa nguvu na ujasiri wa kuona sasa unaweza kwenda kutengeneza kazi yako. Kwa hiyo kitabu hiki pia kimezungumzia speech organization as a result of information accumulation, kwamba ukiisha kusanya taarifa na maarifa ukayatengeneza, then unakwenda kuorganize your speech. Kwa hiyo chapter hii pia imezungumzia speech organization, na speech organization imeguswa tu kwenye vipengele vikubwa vitatu, kwamba mzungumzaji yoyote ana vipengele vitatu vikubwa ambavyo atavizungumzia. Kipengele cha kwanza ni utangulizi. Jinsi gani unafanya utangulizi? Kuna vitu nimeviainisha kwenye kitabu hiki ambavyo unatakiwa kuvifuata ili kutengeneza introduction. Utangulizi unatengenezwa na moja, pengine shocking statement. Shocking statement ni pale ambako unaweza ukawashtua kidogo, ukaishtua kidogo audience yako, ukaifanya iache kufikiria vitu vingine, ianze kufikiria statement yako. Kwa mfano unaweza ukaamka ukaanza tu na sentence ukasema imesadikika watu 500 wamekufa kwa njaa jana usiku. Sawa eh? Labda pengine speech yako inataka kuzungumzia madhara yanayotokana na kifo cha njaa na una study zako, unatengeneza lugha pale kusema inasemekana, huko baadaye utakuja kuijibu. Sasa watu watakuwa inasemekana watu 500, idadi ya watu mbona ni wengi sana, watashtushwa. Kwa hiyo kuanzia mwanzoni watu watapay attention. Wanajua utaenda in details kuelezea hicho. Nimetoa mfano tu, sio lazima iwe sawa. Unaweza ukaja na shocking statement nyingine yoyote ile ambayo labda kweli imetokea, ipo kwenye media na ina evidence, unaiweka kwao, alafu unaitengenezea hoja as you go with your speech. Au unaweza ukaingia na music. Kuna watu wanamzungumzia sana Tony Robbins. Tony Robbins ni kwamba anavyoingia kwenye stage, ni miongoni mwa speakers wakubwa, waandishi wakubwa, na ameeleza hii kwenye financials, lakini anapoingia kwenye stage huwa inapigwa background music. Kwa hiyo huwa ana dance. Kwa anachokifanya anavyoingia huko ana dance, microphone ikiwa mkononi na watu wote wanaanza kudance naye. Kwa ana create a vibe ya kudance. Kama unahisi ukiingia kwa style hiyo audience takuelewa, have fun. Lakini pia kuna watu wanaingia na quotations. Mimi I like introducing myself with the quotations. Unaingia na quotation, unaistate kwenye speech zako, alafu watu wanaiona ile quote, wana expect kuweza kujifunza vitu vingi from the quotation. Na siri iliyopo ni kwamba a quote can speak a million words. Kwa hiyo maneno milioni yataonekana kwenye ile quotation. Kila mmoja anaweza kuwa na interpretation yake. Kila mmoja atatamani jinsi gani ambavyo unaweza ukaizungumzia ile quotation kulingana na topic yako. Kwa hiyo atapay much attention kwenye speech yako. Kuna watu wanaingia na jokes, watu ambao wana sense of comic, comedians wanaingia na jokes. Mtu anatoa pale joke inawafurahisha watu, watu wanacheka, alafu anafanya reflection ya joke kwenye kazi yake. Lakini with joke tunaambiwa tuwe makini kwa sababu inaweza ikaenda flat, sio kila mmoja atacheka. Matokeo yake watu wanaweza wasikuelewe mwanzoni. Even though wanasema mtu sio lazima acheke mwanzoni, lakini kama utaielezea vizuri kwenye speech yako watu watacheka hata baadaye, kwa sababu ita reflect na jinsi ambavyo ulianza.
Vitabu vinaeleza kabisa kwamba large part ya confidence ya public speaker inajengwa kwenye introduction. The way you introduce yourself is the key. Ukishajiintroduce vizuri, ukafanya vitu vizuri, umemaliza. Kwa hiyo kwenye introduction, zile skills ambazo nilizungumzia kule juu za kubuild confidence huwa zinaendelea ndani kwa ndani. Ndio uta move, uta smile kama tulivyosema mwanzoni, au utakaa una enjoy, umesha visualize kwenye kichwa chako na vitu kama hivyo, vitu vile vile unavyo, umesha relax, lakini sasa unajiintroduce kwa kutengeneza mazingira ya kuconnect na audience yako. Cha pili, kwenye speech tumezungumzia pia ni main body. So main body huwa inaenda kuzungumzia finding ambazo unazo, main theme ya kile ambacho unakizungumza. Topic yako inajengwa kwenye main concern, lakini ita reflect kidogo na introduction yako. Kwa kama uli introduce yourself with a quotation, tutategemea mantiki ya kwenye quotation tuikute mahali kwenye pointi zako utakazokuwa unazizungumzia. Na usiweke point nyingi sana ambazo zitawachosha watu, lakini pia point ziwe zina chronological order, ziwe zina series na zifanye story yako ieleweke. So within the main theme unaruhusiwa, unaweza pia uka introduce a story kulingana na kitu ambacho unakizungumzia kama main theme. Kwa hiyo itawafanya watu waendelee kukusikiliza over and over. Lakini mwishoni ni conclusion. Sasa kwenye conclusion pia wanasema ni muhimu sana kuconclude kwa kishindo. Na conclusion pia ni moja ya maeneo mengi ambayo watu tunafeli kwa sababu tunaweza tuka conclude bila kurefer kile ambacho tulianza nacho. Sasa wengi ambao wanafanikiwa vizuri, unafanya conclusion kwa kufanya reference na introduction yako, na labda una touch kidogo kwenye main body, lakini ukirefer na introduction una chance kubwa sana ya kuwafanya audience waondoke na kitu tunasema a take away. Na ukiconclude pia wengine wanapoconclude pia kwa kucreate assignment kwa audience, unatengeneza statement ambayo itamfanya audience aende nyumbani akafikirie, alafu kesho atamani kuja tena ili kama ukimpa nafasi atoe jibu la assignment yako ya mwisho. Kwa hiyo unatengeneza mazingira ya kwamba a take away iweze kureflect na introduction au iwe new way kama solution kwa mtu anayekusikiliza atakapoondoka, aondoke na kitu ambacho ataenda kukifanyia kazi. Probably mkikutana naye aje akupe evidence au pia awe ni sehemu ya lessons za kile ambacho alijifunza kutoka kwako. Na hata kama sio lazima ukutane naye wewe, bado ana uhakika kwamba akikutana na mtu mwingine yoyote anaweza akafanya kile ambacho wewe unatamani au ungetamani awe amekifanya kwa kiwango ambacho wewe ulikuwa umependelea. Sasa materials yanaweza kutusaidia sisi kufanikiwa endapo tu tumeyatumia vizuri, lakini pia tumeya collect kutoka kwenye vyanzo vizuri, lakini zaidi ya yote ni kwamba tumeweza kuyaweka kwenye mazingira yenye lugha ambayo jamii yetu inaweza ikayaelewa vizuri, na hatimaye tumeweza kuyaweka kwenye speech yetu vizuri. Kwa gathering material imezungumzia tu jinsi ya collect na jinsi ya kuitengeneza hiyo speech. Na hapo ndipo ambako tunamalizia chapter yetu kwa siku ya leo. Unaweza ukipata kwangu mwenyewe kama author, na mara nyingi utakuwa na bahati kama tutakutana, nitakuandikia kabisa signature. Namba yangu ya simu ni 0717521233. Lakini pia kinapatikana kwenye bookshop inaitwa Timiza Malengo Bookshop ambayo ipo eneo la Ubungo, njia panda kuelekea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.